Ila mimi nahisi nina nguvu. Alafu hayo mambo achana nayo. Ndio kamoja, lakini si bado upo hapa. Eh?
Nipo.
Ah, basi tutaonana baadaye. Usitoke.
Aya. Mbona alivyonishika mbona kama kashtuka? Mbona kama mtu aliyopigwa na shoti hivi? Kuna nini kinachoendelea? Mbona kama ananificha huyu? Kuna jambo anajua. Huyu haiwezekani. Yaani lazima kuna jambo anajua Pascal hataki kuniambia.
Yeah. Ni kabisa. Yeah.
From music baby.
Mama pokea simu na wadogo zangu huwasalimu, ila sijawasahau, nkipata pesa ntarudi home. Najua mnayopitia na ndo maana munanilaumu. Mwambie na dada Zoli aache kupiga piga mindumu. Unajua mwanao sijasoma na ndo maana sina elimu. Kila siku mwanao napambana, ila kupata kazi ni ngumu. Na kichwani maswali, mwisho naisha kupiga ndumu. Na usiku silali, peke yangu najiuliza maswali. Ama niende nkasali, wenda tanibariki Jalali. Kwa muganga shapiga hodi.
Vipi?
Kwanza za asubuhi kwanza mwenyekiti.
Safi bwana, uko poa?
Kwema?
Niambie.
Hivi mwenyekiti, haya mazingira ya mtaani, issue ya mtaani inayotokea hapa kuhusu watu yani kupotea sana, unaifahamu?
Mimi si mwenyekiti wenu. Kwa nini siyafahamu sasa mambo ambayo yanaendelea hapa? Ninafahamu ndio.
Je, kama unafahamu, wewe unayachukulia vipi?
Baadaye uje katika kikao tutayaongea.
Mwenyekiti.
Tambua sisi tuna uchungu na mtaa wetu. Tumepoteza watu wengi sana.
Habari.
Salama. Karibu ukae.
Asante. Samahani kaka, kuna kitu nataka nikuambie.
Oh, karibu niambie.
Unajua sio mara ya kwanza kukutana na wewe kama unakumbuka.
Ya, nakumbuka.
Tushakutana zaidi ya mara mbili.
Ndiyo.
Na una nguvu, kuna nguvu unazo ndani yako.
Sina uhakika sana kwa sababu kuna vitu ambavyo unavifanya mimi mwenyewe sijui nafanyaje, ila nahisi nina nguvu.
Yeah. Sasa kuna kitu nataka utusaidie kwenye mtaa wetu.
Sijajua lakini jinsi ya kuzitumia hizo nguvu, maana nilitokewa mara kadhaa. Mara ya kwanza nilikuwa nimelala nikasikia sauti zikiniambia kwamba mimi nimepewa nguvu, na mara ya pili nimetokewa na mdada njiani akiwa amevaa nguo nyekundu na nyeusi, na alikuwa akinitokea mara kwa mara akiniambia kwamba mimi nina nguvu na nikishindwa kusaidia mtaa huu nitakufa kama wengine wanavyokufa. Lakini sijajua jinsi gani ya kuzitumia, lakini naona kama jana
Alafu unachukulia masiara tu mwenyekiti.
Kijana, mimi mwenyewe ni mwenyekiti na uchungu vile vile. Njoo baadaye katika kikao tutayaongea katika kikao. Kwani kuna shida gani?
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mbona unanipandishia sura kijana? Njoo baadaye katika kikao tutaongea. Yaani asubuhi asubuhi ndio maana leo nimeona jua ni kali kweli linachoma. Kumbe kuna vitu vikali ambavyo vinakuja hapo. Jinga nini nyinyi? Kwamba mimi sielewi mambo yanaendelea hapa. Yaani asubuhi asubuhi tu. Tawakomesheni. Tawakomesha ndio mjue kwamba mimi mwenyekiti ndio nahusika na hayo mambo. Wajinga nini?
nilikuwa nimekaa sehemu hivi, nikawa ninajaribu kujitathmini, nikawa nakumbuka vitu vilivyokuwa vinanitokea. Niliweza kutoa moto mkononi, sijui moto ulikuwaje, mpaka nikajishangaa mkono wangu mwenyewe. Na mara ghafla nilitokewa na sijui ni mchawi, sijui ni mwanga, sijui ni jini, nimeshindwa kuelewa. Ni wa kike, na huku akiniambia kwamba najifanya najua. Sasa nashindwa kuelewa.
nahisi nitakuwa nina nguvu.
Bila shaka. Kutokana na nguvu zako, nafikiri kama wewe ndio utakuwa mkombozi wetu kwa hapa mtaani. Sawa.
Basi sawa.
Ningependa kufahamu labda jina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Joka Mondi. Na sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara.
Oh, unaitwa Sara.
Ya, ni mwenyeji wa mtaa huu.
Oh.
Karibu sana.
Asante, nimefurahi kukufahamu Sara.
Mimi pia nimefurahi. Wakati mwingine tutaongea zaidi.
Sawa. Sawa Sara. Lakini mimi nahisi nitakuwa nina nguvu. Ndio. Kwa sababu vitu vinavyotokea nikiimagine katika akili yangu mimi nguvu ninazo. Sasa hizi nguvu nawezaje kuzitumia? Lazima nijue jinsi gani ya kuzitumia hizi nguvu. Lazima nitajua tu.
Yeah. Ni kabisa. Yeah.
From music baby.
Mama pokea simu na wadogo zangu huwasalimu, ila sijawasahau, nkipata pesa ntarudi home. Najua mnayopitia na ndo maana munanilaumu. Mwambie na dada Zoli aache kupiga piga mindumu. Unajua mwanao sijasoma na ndo maana sina elimu. Kila siku mwanao napambana ila kupata kazi ni ngumu. Na kichwani maswali, mwisho naisha kupiga ndumu. Na usiku silali, peke yangu najiuliza maswali. Ama niende nkasali, wenda atanibariki jalali.
Karibu bwana kaka. Karibu sana bwana.
Naona ile mnaendelea.
Naam, karibu karibu.
Miogo nini?
Karibu zunga huku bwana.
Ah, mwanangu wewe vipi?
Karibu upate bwana.
Oa, vipi mwana Jabali?
Fresh?
Oa.
Yep.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Wewe?
Fresh mambo mengine.
Naona mnaendelea.
Karibu. Karibu. Huyu mwanangu mbona anachukua mkubwa hivyo?
Kusilali, peke yangu najiuliza maswali. Ama niende nkasali, wenda atanibariki jalali.
Mshikaji wangu na wewe achaga noma hizo. Wewe kila siku unapiga kelele wewe tu miogo miogo miogo, mbona kwa mchoyo hivyo mshikaji wangu?
Mama dada shapiga hodi, nimepanga
Huyu jamaa vipi unamuelewa mwanao huyu eh?
Ah, nishamzoea jamaa mchoyo kweli yani.
Wewe Mjaluo nini mshikaji wangu?
Sijui anakuaje.
Huyu anachukua mkubwa, huyu naye anakula haraka haraka.
Anazingua kweli yani, rafiki yangu na mind kula mara nakula hapa.
Wewe vipi mwanao naye mwelekeze mpange mwanao kila siku na miogo tu mmoja unapiga piga kelele.
Huyo mwanangu yani jao kishenzi yani.
Jamaa kama Mjaluo huyu sijui.
Yaani chakula yani kuhusu chakula wa jamaa yani ana roho yani roho mbaya.
Kila siku yeye tu. Unaona mimi nafaidi muogo.
Sio maisha hayo bwana.
Acha mtamu.
Vipi lakini kaka?
Bwana fresh vipi kwa maskani?
Ah, hapa kama unavyotuona bwana tupo hapa imetulia.
Kazi inaendaje?
Hizi saba ya kwangu sioni baba,
Ah, fresh. Vipi familia?
Mwanangu familia iko poa, sema da siko poa.
ama mpaka tuhesabu.
Nani dada? Habari ya asubuhi.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Nakuona. Ulikuwa unaniita karibu.
Kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani tena?
Si kuhusu mwenyekiti.
Kafanyaje?
Ananitongoza.
Anakutongoza. Hatima yake ya mwisho anasemaje?
Nataka nioe.
Nataka kuoa. Wewe unasemaje na wewe?
Mimi sipo tayari.
Upo tayari? Hem niangalie.
Sipo tayari.
Hem sikia bana kwanza. Yaani dodo limekuja mama. Dodo limefanyaje? Walipokee. Unaona?
Asa mwenyekiti ndo dodo yule.
Sasa wanatakaje naye?
Chokeza na kipeleka wapi?
Sikiliza. Yaani hakuna sasa hivi kijana atakaye kuja. Vijana bado wanakula maisha. Unaona? Kama huyo mzee kaja we nenda mama.
Mimi sipo tayari.
Sasa sikiliza. Unakubali uende au niuze nyumba nipate hela au uende kwa mzee anipe hela? Chagua mama.
Uzage tu ile jumba.
Niuze nyumba. Hapo.
Sasa unaenda wapi?
Sio naambia mimi niuze nyumba tena nabaki hapo nafanyaje?
Tumemaliza kikao ndugu yangu.
Haya, mimi nikija hapo nataka jibu langu ya kwamba unaenda kwa mzee. Haya naambie unasemaje? Yaani
Kwanza mbona umemng'ang'ania sana mzee?
mzee ana hela yule.
Kwa mimi nikiolewa hizo hela utazipata wewe?
Yule ana hela. Sasa nisizipate kwa nini wakati umeolewa dada?
Umechemka. Hela nakula mwenyewe.
We nenda bana, unaona?
Wewe sema ndishana na lijumba jumba lako hili.
We nenda, hayo mambo mengine tutaongea baadaye. We mkubalie kwanza mzee aje hapa alete mihela tupate mambo mengine. Hapo tumekuelewana. Basi mambo mengi.
Vipi tena?
Mshikaji wangu na hali ngumu kinoma.
Shida nini tena?
Kazi nimesimamishwa. Na nimesimamishwa kazi wakati sina hata shilingi 5. Na hivi ninavyokuambia hapa sasa hivi nadaiwa kodi.
Si.
Sio, unaelewa?
Se.
Sijajua nyinyi marafiki zangu mnaishi vipi hapa.
Yaani kuhusu maisha ndugu yangu, yani kama unavyosema wewe ni magumu kwa kila mtu. Sio kwako tu. Yaani kila mtu kwake ni magumu maisha. Ila ndio hivyo tunajaribu kupambana na kuona jinsi gani naweza kutoka katika hii hali. Ila kwanza nikupe pole sababu kama hivyo unavyosema kwamba maisha magumu na tayari una familia ujue. Una baba, una mama ambao nyumbani wanakutegemea, pia una mke, una familia sasa na kazi ndio kama ndio unaitegemea tena nayo ushaacha. Sasa changamoto, yani changamoto sana hizi. Na shemeji si alikuwa na mimba ule vipi?
Shemeji yako nashukuru Mungu kajifungua.
Fungua. Kazi una.
Na sina kazi.
Pole sana.
Yaani wakati mwingine hata umogo nashindwa kuutafuna kwa sababu familia yangu bado haijala.
Naelewa.
Naanzaje kula muhogo afu kwa wakati familia yangu bado haijala? Yaani nakuwa hivi yani mshikaji wangu
Pole sana.
sijajua kwa upande wenu nyinyi.
Yaani maisha magumu kwa wote. Yaani unavyowaso wewe na sisi tunahangaika hivyo hivyo tu. Unaona? Kwa ndugu yangu ninachokuomba, wewe jikaze. Ukibabaika kwa sababu sasa hivi una familia na sasa hivi una mtoto. Unaona? Kwa ndugu yangu ninachokuomba ujikaze. Eti ndugu yangu.
Ndio hivyo, yani kitu alichokuwa nacho wewe, yani tuseme kwa upande wake ni majanga. Sababu ndo kama hivyo shemeji atakojifungua juzi, kazi tena, yani utaweza kuona kama mtoto naye kaja na balaa yani. Kila kitu vuru vava. Ila pole bwana. Ila kwa kuwa tupo pamoja, tutaendelea kushirikiana kwa kila jambo.
Nimeshazama kwenye bahari ya mapenzi, yani nipo kati nimeshawika na fensi, wale wadakwa situfikie mpenzi, wanashangaa umewazidi malezi, ukitembea ndo na data,
Hello, mambo
Poa.
nahisi kama umempiga limbwata,
za kutoka siku ile.
Safi.
Jamani, uko poa?
sio utani kwenye nimepata,
Niko poa.
Wanaendeleaje nyumbani?
ameniweza nimempakata, na hivyo vidimpo.
Mama, baba wote? Nimefurahi sana kukuona. Naona kama tumevaa sare vile kama tumewasiliana nyumbani.
Ndio.
Vaa vaa hivi. Sasa mami, kwa kweli mimi toka siku zile mimi bado mimi nakuwazia sana, na kingine mimi sijakutamani wewe. Ningekutamani siku ile umenikataa mimi, basi ningekuacha kabisa na ningeachana nawe kabisa, lakini sijakutamani, nimekupenda kutoka moyoni. Naomba nikubalie mami, nakuwaza sana.
Hujakata tamaa tu.
Nakataje tamaa kwa mtu ninayempenda? Nakupenda. Yeah, serious. Nakupenda kweli.
Basi nimekaa nikatafakari maneno yako ulioniambia. Nimekubali.
Oh, jamani, kweli
Kweli.
umelizia kabisa?
Eh.
Oh, jamani,
Nimeshazama kwenye bahari ya mapenzi, yani nipo kati nimeshawika na fensi, wale wadakwa situfikie mpenzi, wanashangaa umewazidi malezi, ukitembea ndo na data, nahisi kama umempiga limbwata, sio utani kwenye.
nimefurahi sana mami. Sasa wanamtaa wangu sasa watajua kwamba nimeshaoa tayari. Nimefurahi sana.
Poa, hamna shida.
Ilikuwa likiniumiza sana kichwa kwamba kwa nini mwenyekiti hajaoa, watu wanaongea ongea, mwenyekiti hajaoa. Sasa nadhani walivyokuwa wanasema walizania haowi, mbona amepata. Sasa twende ndani mama.
Ndio.
Sawa, ila muda mwingi huwa nawaza sana kwamba kwa nini tusijitafute sisi vijana kama sisi wa mtaa huu, unaelewa? Twende kwa mwenyekiti au sisi wenyewe tuunde kikundi cha kutusaidia sisi kama sisi vijana wa mtaani. Unajua leo tunapata matatizo kama hivi kwa sababu sisi vijana hatuna ushirikiano, hatuna nguvu.
Ndio.
Unaona? Na sio kama labda nimezungumzia kwa sababu tayari mimi nina tatizo. Hapana. Ila tu mimi natoa kama ushauri kwa sisi wote vijana mtaani hapa.
Yeah.
Kwa sababu sana tunakosa furaha, yani unakuwa huna raha, yani furaha unaipata vipi sasa? Hebu tujaribu kuamka basi tujue yani tunajikomboa vipi, yani tunajikomboa vipi tutoke katika hii hali.
Sawa sawa. Kitu chongea kama kimeniingia ujue. Wewe msukuma unaonaje?
Au unasemaje?
Hata mimi limenigusa mwanangu.
Sababu
Sema kaongea pointi.
ya sababu tukiungana kama vijana 10, 11.
Sema kwenye msosi wewe utakuwa haumo kwa sababu msosi unanongwa sana mshikaji wangu.
Ah, mwanangu mimi nikose tena kwenye msosi.
Unajua tukishakuwa watu 10, 11 hivi. Nilisikia mwenyekiti juzi kati alikuwa anasemea kwamba vijana mkijiunda kikundi mkaja mkaenda kwake, kuna maombi mnaweza mkapeleka na mkaangalia biashara ambayo mnaweza kufanya na mtaji mkapewa, mambo yakawa sawa. Na ukiangalia isitoshe sisi ndio tulomchagua kukaa pale, kwa hiyo
Si ndio tumemsaidia tumemweka pale, ujue ache nongwa naye. Twendeni pale kwa mwenyekiti nini tukafanyia mazingira naye hata yani tuna imani atatusaidia tu.
Ah, sema mwanangu umeongea point yani. Umeongea point.
Kumbe na wewe ushazoea kula mihogo kila siku unakula mihogo utapiga kelele. Mihogo leo, haya muhogo mpaka sasa hivi wado na ngombe
Huyu anazingua.
Wewe mwenyewe mbona unao? Sema mwanangu ulikuwa mkubwa wewe.
kubwa wapi na wewe umekula mihogo mingapi leo?
Wacha analomba kalisi kwa bibi yake huyo bwana.
Ule huyu jamaa kula haraka haraka huyu.
Na wewe mara moja kule umetumwa.
Jamani.
Ninaenda hapo bondeni hapo.
Sasa tunaenda mara moja tu pale mama.
Ah, siku nyingine hata kesho pia ni siku.
Jamani. Kesho eh? Haya basi sawa mami.
Haya poa.
Haya sawa, asante.
Haya bye.
Haya. Sasa na nipatie namba yako ya simu.
Mimi namba yangu bado ndo mpya.
Oh jamani, kwa bado hujaikalili?
Nimesajili jana tu.
Jamani, sasa haya nitakupata vipi?
Mimi nipo, si nipo hapa hapa mtaani. Utanipata tu.
Ni ahidi basi kama ni kweli, ni ahidi basi siku ambayo wewe utaniona.
Ndio njia yangu. Nitapita hapa au nikirudi hivi tutaongea vizuri. Sawa?
Na mimi nilikuwa nimependezwa, unajua hivi, nilikuwa naingia zangu town mara moja hivi. Ila sasa kwa nimekupata wewe mtoto mzuri, nenda tu hapo dukani kumcheki jamaa fulani afu narudi nyumbani kwa ajili yako.
Sawa, hamna shida.
Ete? Ah, sawa mami.
Ah, poa.
Haya.
Ulewe, naogopa nikubaki mwenyewe, bora nibaki na wewe. Umenishika hapa, oh baby niguse na hapa, umenipiga chata, wambea kweli wanafyata. Wewe ni namba liwani, oh baby tukanywe na waini, nikupeleke nyumbani kwa mama kakupe nafani. Ukitembea ndo na data, nahisi kama umempiga limbwata, sio utani kwe nimepata, ameniweza nimempagata. Mapenzi yangu ya mimi na wewe, wala sitaki ulewe. Yeah. Ni kabisa. Yeah.
From music baby.
Mama pokea simu na wadogo zangu huwasalimu, ila sijawasahau, nkipata pesa ntarudi home.
Vipi?
Poa tu.
Kuna nini kimetokea?
Nimeona jini, sijui jini yule, sijui mchawi. Anatisha.
Basi usiogope. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Mbona mwenyewe umekuja kwa staili ya kutisha? Kwani wewe nani?
Mimi ni mtu ambaye nimechaguliwa kutetea mtaa huu na nina nguvu za ajabu kwa ajili ya kusaidia huu mtaa. Hivyo basi usiniogope.
Sawa.
Mwenyekiti, asante. Karibu.
Asante.
Karibu keti hapo.
Asante.
Karibu sana. Jamani, kumbe ni mkweli.
Siwezi kukudanganya.
Kweli naamini. Kumbe ni mwaminifu sana. Karibu sana na kote ni himaya yangu tuseme. Himaya ya mwenyekiti ya.
Yote. Umejitahidi.
Eti na usijali, yote nilifanya maandalizi kwa ajili ya mke wangu ambaye wewe sasa nimekupata na yote itakuwa mali yako. Hata kuku, kuna kuku hizo zote hizo za kwangu wewe.
Hongera sana.
Usijali. Na wewe ni mwanamke mkweli sana. Mikono yako mizuri.
Asante.
Nahisi nina bahati sana kukupata.
Mimi pia nahisi hivyo.
Kweli. Mama, nitakukabidhisha kila kitu cha kwangu. Yeah. Naam. Jisikia amani kabisa kuona mimi.
Sawa.
Yaani kwa jinsi ulivyokuwa mzuri, sidhani kama nitakuwa baili kwa upande wako wewe. Ni mwanamke mzuri sana. Seme kwamba ili nataka nikuhakikishie haya. Nitakupatia nusu ya mali yako. Yeah, serious. Mama, kuanzia sasa mimi ni mume wako na wewe ni mke wangu.
Kitu kimoja nimesahau.
Kitu gani?
Hatujafunga ndoa bado.
Oh. Sasa ndoa tutafunga mama, usijali.
Si kama vile ni mwanzo.
Hapana, mimi ni kweli. Na haya mambo yote ninayokuambia ni kama ahadi ndio nakupa.
Usije ukabadilika baadaye.
Ikariri. Wewe?
Ah, mwenyekiti.
Vipi kijana?
Ah, salama mzee.
Salama salama, karibu.
Ah, mzee bwana wewe bwana.
Karibu sana.
Mambo yanasemaje?
Safi za siku.
Ah, toka siku ile hatujaonana.
Ise. Karibu kiti.
Asante bwana mzee.
Karibu sana.
Ah.
Tupo kijana.
Ah, nakuona mzee.
Yeah, ndio hivyo.
Ah, sema mzee siku ile bwana ulichomoka sana mzee. Mzee unakimbia.
Afu siku ile mimi sijakimbia.
Ah, sasa ulikimbia, kukimbia ulifanyaje?
Mimi baada ya kuona nyie mnakimbia, nikaona niwafuate nyuma, vijana mnakimbia nini?
Ehe.
Hicho tu.
Ah, inaonekana mzee kuna siri unaijua tu unatuficha ficha.
Kwanza ni kwanza niseme bora umekuja.
Ndiyo.
Sawa?
Sasa.
Ya bora umekuja na hii kazi nitakupa wewe. Sijui unanielewa kijana?
Mimi nipo kijana wako, wewe sema tu mzee, mimi nakusikia.
Sawa. Ah, mke wangu utanisamehe kidogo eh.
Hamna shida.
Ah, nimeongea hivyo mke wangu kwa sababu usishangae sana kwamba kwa nini mke wangu huyu ndo atakuwa mama mwenyekiti.
Ah, haina shida, haina shida.
Au sio? Vipi hapa mlikuwa msema au yule vipi hapo? Nimeoa sasa, ongeeni na hapo.
Ah, kiongozi lazima uwe na mke. Sasa kiongozi hapo hauna mke.
Nadhani mtaani kwenu mtaimba ile nyimbo alisema aoi mbona kaoa.
Ah, mzee naona maneno wewe mzee bwana.
Sijui walisema ao sijui sijui wanaimbaje, sijui alikuwa walisema olewi mbona kaoa, mtaimba hiyo nyimbo. Ah, sasa kijana, kuna siri ambayo mimi ninaijua. Ndiyo kweli. Lakini sitaweza kuitoa yote. Nitatoa nusu. Na hiyo nusu nitakayoitoa utaenda kuwatolea vijana wenzio. Tumeelewana?
Sawa mzee.
Siri hii nilipewa na babu yangu. Na babu yangu alipewa na babu yake.
Sawa.
Kwao ilitembea katika familia moja. Zilihusika familia mbili. Lakini siri hii siwezi kuitoa kwanza. Lakini tufurahie kwa sababu niliambiwa na babu yangu huyo huyo kwamba ndani ya miaka kadhaa na sasa ishafika, kuna kijana atakuja kwa ajili ya kutetea mtaa.
Ehe.
Sasa naona mwaka ndo huu, japokuwa sijamuona kijana mwenyewe, lakini miaka ambayo niliambiwa mimi ndio hii.
Eh.
Lakini kijana mimi bado sijamuona. Lakini mimi namwamini sana babu yangu, hakuwahi kuniangusha, hakuwahi kusema uongo, kwa sababu hii ilitembea.
Sawa sawa.
Atakuja kukomboa huu mtaa wote na vizaazaa vyake vinavyoonekana si vitimbwili timbwili havitaonekana sasa, kwa kuwa kijana huyo amekuja kwa ajili ya kuokoa huu mtaa wetu. Sawa? Kwa hiyo jisikie amani, sawa?
Sawa mzee. Ah, basi mzee, mimi nashukuru.
Wewe waambie.
Na hii taarifa na mimi nitaipeleka kama ulivyoniagiza.
Sawa sawa.
Naomba mimi niwaache kidogo.
Eti eh?
Niingie mtaani huko. Kaangalie vijana wenzangu niwaambie hapo tuje tunafanyaje.
Sawa, waambie kuna kijana ambaye atakuja kwa ajili ya kuokoa mtaa wetu, asijali wawe na amani tena.
Basi sawa mzee. Acha mimi nikutoroke.
Sawa sawa. Au sio?
Haya bwana.
Sawa, niko na mama mwenyekiti wako hapa.
Aishamuona mama. Mama kwa heri bwana.
Sawa karibu.
Oh, ah, sijali vijana.
From music baby.
Nimeshazama kwenye bahari ya mapenzi, yani nipo kati nimeshaweka na fensi, wale wadakwa situfikie mpenzi, wanashangaa umewazidi malezi, ukitembea ndo na data, nahisi kama umempiga limbwata, sio utani kwe nimepata, ameniweza nimempagata. Yeah. Ni kabisa. Yeah.
From music baby.
Mama pokea simu na wadogo zangu huwasalimu, ila sijawasahau, nkipata pesa ntarudi humu. Najua mnayopitia na ndo maana munanilaumu. Mwambie na dada Zoli aache kupiga piga mindumu. Unajua mwanao sijasoma na ndo maana sina elimu. Kila siku mwanao napambana, ila kupata kazi ni ngumu. Na kichwani maswali, mwisho naisha kupiga ndumu. Na usiku silali, peke yangu najiuliza maswali. Ama niende nkasali, wenda tanibariki Jalali. Kwa muganga shapiga hodi, nimepanga nalipa kodi. Kila siku gongewa hodi.